Anatoa nguo anavalia mangunia. Alikuwa anahuzunika na dhambi, alikuwa anachukia dhambi, na ndio maana ameandika kilio kingi sana kwa Biblia, akilia ya kwamba ninajaribu kufanya mazuri lakini najipata nafanya mabaya, kwa sababu roho yake ilikuwa ndani ya Mungu, na mtu yeyote ambaye anamsikiza Mungu, huyo ni mtu wa Mungu. Amen. Kitabu cha Yohana 10:27, John chapter 10 verse 27. Amen. We are going to nimefurahia kuona Benja. Benja kwa hili ya leo. Amen. Na ile ingine kwa wapi, ile ya soprano? Hakuna mwenye anajua kupiga hiyo, nyinyi wawili. Sinaona kombo yake hapa. Next Sunday tunataka kuwa na good music. Gita zote operational. Na msijali tutanunua keyboard nyingine. Hawa tunataka kuwa na keyboard kadhaa huko. Tukienda crusade hizi kubeba beba vitu na kuombaomba. The Bible says, my sheep hear my voice. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. The reason why we follow is because we hear. When the ability to hear disappears, the ability to follow disappears. Praise the name of the Lord. We follow where we hear. Very important. We follow where we hear. Hallelujah. Ndio maana tunaona mama moja kwa Biblia alikuwa na vijana wawili na wakaoa, na vijana wote wakakufa. Vijana wote wakakufa. Baada ya vijana kukufa, wakaachwa wasichana wawili. Na hao wasichana wawili walikuwa wanafanya uamuzi. Msichana mmoja akaamua, mimi wacha nirudi nikaolewe. Na msichana mwingine akaambia mama yake, mother in law, mimi mami nitakufuata. Na akasema maneno mazito. Kwa sababu yani alikuwa makini kusikia sauti ya Mungu. Alikuwa makini kusikia sauti ya Mungu. When you make decisions without listening from God, when you rush doing things before hearing the voice of God, unapoteana. The Bible says from that time, actually, kutoka hiyo wakati huyo mama aliamua kwenda njia zake. Unapaswa kuwa unatafutia hizo scriptures. Biblia hatujamsikia tena kwa maandiko. Mmesikia huyo mama tena nyinyi, Pastor Monica? Yeye aliambia mama yake, mama umesema vizuri, enyewe mimi ni mdogo. Unajua mama yake alianza na kuambia hivi, nyinyi ni wasichana wadogo na umri wangu umekuwa mkubwa, siwezi kuzaa watoto saa hii na wakubwa wakubwa kiwango cha kuwazalia bwana wengine. Kwa hivyo mimi naonelea kama mama yenu, muende na Mungu awabariki, mtajitafutia mabwana. Ni chapter sikuwa nakumbuka vizuri. Amen. Lakini msichana moja, nenda hapo next verse. Amen. Ruth akamwambia mama yake, Entreat. Hebu enda kwa Kiswahili. Ruth chapter 1 verse 16. Hearing God. Lakini Ruthu akajibu, usinisihi nikuache au niache kukufuata. Utakakokwenda nami nitakwenda, na wewe utakapoishi nitaishi. Watu wangu watakuwa watu wako, watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ruth became a great great grandmother of Jesus Christ. Kumbukeni huyu mama sio Muisraeli, lakini kwa ajili ya kutii na kusikiza sauti aliamua kuenda mahali ajui anaenda wapi. Na waambieni ukweli, wasichana wengi hapa wangefanya kama msichana wa kwanza. Wasichana wengi hapa utasema nafuata huyu shosho, tunaenda naye wapi? Na ameniambia niende, na ameniambia hawezi zaa mwanaume mwingine. Wacha nikajitafutie mzee na niolewe, maisha yaendelee. Sometimes what looks good on human eyes, it is not good in the eyes of God. Na ndio maana kwa kila hatua ya maisha unahitaji kusikiza Mungu. Kila hatua ya maisha unahitaji kumsikiza Mungu. Maisha ya watu wengi imeharibika kwa sababu ya kusikiza sauti zingine bila kusikiza sauti ya Mungu. Na waambieni ukweli, maisha ya watu imeharibika kwa sababu watu hawataki kutafuta Mungu, hawataki kumuuliza Mungu, what is next? Kwa sababu nimefutwa kazi, naomba Yesu niambie what is next. Kwa sababu bwana yangu alienda, I want to hear from you God, what is next? Kwa sababu sina kazi, I want to know God, what is next? What is next? Kuna siku niliuliza Mungu kuhusu hii kanisa, sababu Bwana sasa tumefungua kanisa. What is next? Ni nini unahitaji kutoka kwangu? What do you need? Sometimes naendanga kwa Mungu namwambia Mungu, nimeona kuna mahali umenibariki na pesa. Kuna jambo ungetaka nifanye na hiyo pesa. What is next? What can I do? You want me to help someone, to pay school fees for someone? Ni nini unataka nifanye? In Isaiah chapter 30 verse 21. Unajua kusikia sauti ya Mungu, listening is the ability to encode ama to internalize what you hear, ama to encode the voice. Bwana Yesu asifiwe. Hearing is very important. Hebu anzia mstari wa 20. Thank you Jesus. And though the Lord gives you the bread of adversity and the water of affliction, yet your teachers will not be moved into corner anymore. But your eyes shall see Your teachers. This is the ability of sight. Now, the number 20, hiyo ingine, your ears shall hear a one behind you saying, "This is the way, walk in it." Whenever you turn to the right hand, or whenever you turn to the left, utasikia sauti ikikwambia, "Hii ndiyo njia, hii ndiyo njia." We miss the way because we are not under God's instruction. Huwa tunafanya uamuzi wetu using our knowledge, using our wisdom, using our emotions. We make decisions and they bring curse to our lives. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wakati unasema kusikia, you cannot hear unless there is a voice. You cannot hear unless there is a what? Now listen to me. A voice is not necessarily what comes from the mouth. A voice is anything with a sound. Wakati ngurumo zinagonganga wakati wa mvua, si mnasikianga? Na mnasikianga mnasema ni nini hiyo? It's thunder. Mtu akirusha mawe kwa mabati yako, si utasikia? Na unasikia kitu imeangukia mabati. When something happens, hata kama ni kwa msitu matunda imeanguka, hata kama hujaiona, kuna kitu inakujanga kwa akili yako, kuna kitu imeanguka. Akili yako inatafsiri something has happened. You cannot be a God's son or a daughter without ability to hear him. Praise the name of the Lord. Naomba mconcentrate hapa kwa sababu when you cannot hear, you cannot speak. So wengi wetu tunafikiria kuongelesha Mungu vile ninaongea na hii microphone, Mungu anakusikia. The ability to speak comes with the ability to hear. If you cannot hear God, you cannot speak to him. There must be always a relationship of the father and the son, or a daughter in this case. Na hii imeharibu watu wengi, kwa maana hata nyumbani usipomsikiza baba yako, hata ukiongea he will not listen. Utakuwa unaongea, but you see, listening is that ability ya kuinterpret mambo, na ndio nimekwambia mambo ya kuanguka kitu kwa mabati, mambo ya nini, kuna ability of kuwa makini na kuchukulia maanani kile ambacho unasema. Otherwise, when a thunderstorm thunders, what inabadilishanga maisha yako na nini? It has thundered na umesikia, so what? So Mungu atakuwa anakusikia kama thunders, kama noise, like nothing. Why? Because you do not hear him. You have no ability to listen to him. Anyone that you cannot listen, Nisikizeni hapa. Yeyote ambaye huwezi ukamsikiza, it cannot work for you. What makes people to react on what you say is the ability that you have to listen, not to speak. The ability to hear makes people listen to you, speak to you well. Hallelujah. Ninajua sasa nyinyi mnaendelea kukomaa, nipatieni tu niwapatie ugali na sukuma na githeri. Vile wakati wa uji tulipita. You must now hear and stuff. Praise the name of the Lord. You cannot walk unless you have ability to hear. Biblia imesema na utasikia sauti ya kukwambia enda hivi. How can you go and you have not heard? Utaenda aje na hujasikia? You know one thing ambayo nilipenda yule mama alikuwa hapa, namuitanga wa Mutai. Si mnakumbuka wa Mutai? Yule alikuwa anaenda hivi. Alitupatia jaribu moja na wengi wetu tukaanguka. Wale wengi mlianguka, mimi sikuanguka. People want to go without following instructions. People want to act without following instruction. People want to speak without following instruction. People want to finish without following instructions. Na tulipewa karatasi hapa tu. Inasema fanya tu number 1. Na unajua ilikuwa imesema hapo juu, soma kila kitu kabla uanze kujibu maswali. Na ile swali ya mwisho kabisa ilikuwa inasema hivi, usijaze jibu lolote isipokuwa namba 1. So mtu anaenda tu anaona majina yako ni gani, ulienda shule gani, unaanza haraka haraka. Ehe, are you a male or a female? Nani ajui hiyo? Ama male. Ehe, majibu rahisi rahisi. So na namba 1 ilikuwa imesema usome zote kabla. No matter how easy it looks, listen first. Don't do it. I don't know whether mmenisikia. Ninasema no matter how easy it looks, listen first. Na Mungu anakuanga anasikiza. Actually ukisoma Jeremiah 33 chapter 3, hiyo ndio tulikuwa tunasema ni njia ya mbinguni wakati tulikuwa vijana, when we were doing a lot of evangelism. Njia ya mbinguni, Biblia inasema muiteni Bwana, muiteni Bwana, yeye anasikia, muiteni Bwana. Naomba wale wako hapa mkuje karibu, tunaenda kumuita Bwana. Bwana atasikia, Bwana atajibu, Bwana atatenda. Bora tumuite, bora tumuite. Call unto me and I will answer you. Now listen. God never answers people who never listens. Oh. Hallelujah. God never answers people who never listens to him. Sisemei listening to another person. Hapa duniani the principles are the same, but hapa ni tofauti na Mungu. People who listen to God, those are the people who God answers. Amen. Wangapi wamewahi kuwa nafasi ya kusema leo ninaenda mbele za Mungu na thanksgiving. After thanksgiving nitangojea for 1 hour nisikie vile Mungu anasema. So unaenda tu mbele za Bwana, unamwambia you are worthy Lord, you are mighty God. Unamwambia Bwana ni asante kunibariki na familia. Bwana ni asante kwa masomo. Bwana ni asante kwa kazi.
Bwana ni asante kwa mtoto. Bwana ni asante kwa mavazi. Bwana ni asante kwa afya mzuri. Leo hii nimekuja tu kusema ni asante, na ninaomba Bwana ukafungue masikio yangu nikasikie sauti yako. I want to hear your directing. I want to hear you speaking. I want to listen from you today. Leo baba yangu, sijakuja kukunenea, sijakuletea malalamiko, sijakuletea shida zangu, but I want to hear my Father speaking to me. Na unapiga magoti hapo, unafunga macho na unanyamaza for one hour, listening to your father. Ukienda ushago, kwa sababu Disemba wengi wetu tunaendanga kusalimia wazazi, usiende tu kuongea, enda kusikiza. Keti kando kando ya huyo mzee, wachana na yeye aongee chochote ataongea, sikiza. Si kielele, wewe dadi, wewe hata Nairobi hujui, gari ya moshi hujawahi ona, huko tunakulanga kitu inaitwa pizza, umewahi ona pizza wewe? Unapeleka kielele yako huko. Hajawahi kula pizza lakini anaona mbali kuliko pizza. Keti chini. Kama ni mama yako mko na yeye, keti chini, sikiza mama yako. Ni vigumu sana kukuta ninaambia mama yangu mambo. Namwambia nini sasa? Namwambia nini? Ni nini ajui? Na kaka chini namwambia mama, leo nipatie story. Kama una story niambie vile mlikuwa mnakaa wakati ulikuwa msichana. Mpaka niambie kitu, yani afadhali nimchokoze mpaka akuje na story. Wengi mlifikiria wazazi wenu ndio wayasoma hawana akili ya kukwambia kitu. And the same things happens. Vitu hizo tu zinatendeka katikati yetu na Mungu kama baba yetu. Tuko na watu kanisani, but they have never taken time to listen from God. Kazi yako ni kupelekea Mungu kelele. Sasa unaona sina school fees, baba ninajua utatenda. Unaona hata chakula sina, ninajua utatenda. Baba hata kiatu inaisha. Baba hata nataka mzee, baba hata nataka mke, baba hata nataka nini, ninataka baiskeli, ninataka bodaboda, ninataka gari. Unajua mgongo inauma, unajua kitu inauma. Yaani wewe vitu, yaani unaenda mbele za Mungu tu ni mashida zako tu, mashida tu, mashida tu. Na ukimpatia nafasi moja tu hivi akuongeleshe, akwambie mtoto wangu, nitakubariki na familia nzuri. Ninachohitaji kwako, ulikuwa asha, enda uendelee kuwa asha. Hii ingine yote niachie. Ulikuwa mwimbaji, endelea kuwa mwimbaji. Hii ingine yote niachie. Ulikuwa mwombezi, anitasesa, rudi uanze kuomba. Hizo ni instructions za Mungu sasa. Na ukifanya ile kitu umeambiwa, maisha inanyooka shwa. Na ndio maana watu hawaelewi Mathayo 6:33. People do not understand that scripture. Watu hawaelewi hiyo maandiko. Kutafuta uso wa Mungu mwanzo. Watu hawaelewi hiyo maandiko. People want benefits without action. Benefits. Benefits. Yesu nipatie kazi. Benefits. Benefits. Yaani watu wanataka benefits, faida. Hawataki process. Let me tell you, lack of ability to hear destroys everything. If you do not have ability to listen, your future cannot be good. Unasikia nini wasichana wadogo mko huku? Develop the ability to listen from this age.
Hizo ililetwa na wazungu hapa ati rights, all people are equal, what equal. Hata watoto siku hizi hawapigwi darasani, ni ujinga. Ni ujinga. Kama Biblia inasema mtoto atandikwe, serikali ni nani kusema mtoto asiguzwe? Ujinga tu. Mimi watoto wangu wote mahali wanasomea naendanga straight mpaka kwa head teacher. Namwambia mimi nimejileta hapa kusema watoto wangu nimekubali wachapwe. Mimi na hakuna serikali itaingilia watoto wangu wachapwe, bora usionge kichwa. Hii mwili ingine yote chapa. Unaambia mwalimu asitandike mtoto, how? You are doing criminals. Unajua akiwa mdogo anaweza nyooka, kwa sababu saa hiyo ndiye anafunzwa ability to listen. Akiambiwa enda anaenda, rudi rudi. Lakini ukiambia mtoe enda anasema siendi, utafanya nini? Already anakata the ability to listen. Na maisha ya mtu ambaye asikii ni maisha imeharibika tayari. Because you can only obey what you hear. You can only obey instructions that you hear. Na niwaambia, hearing is not a matter of kusikia sauti tu. Ah ah. It is a matter of interpreting what has come out. Na ndio nilikuwa natumia jina ngumu ya Kizungu inaitwa encoding. Encoding. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Interpretation of the word or voice is based on a relationship. Unajua watu wanaweza sikia mtu ama kitu na unatafsiri tofauti. Amen. Naweza kuja kwa Ngewa, huyu ni baba yangu, naweza peana mfano na yeye. Na nimwambie, sasa mzee, katikati yenu kuna mtu atasikia vibaya. Mbona namuita mzee na ninaona ni mtu ako na nguvu? Na mwingine atasema amempatia heshima kwa sababu amemuita mzee. Na mwingine atasema kitu kingine. Yaani nimesema the same thing lakini watu wanatafsiri tofauti. Na ndio maana tunasema vile unatafsiri mambo ambayo unasikia inalingana na uhusiano, your relationship na mwenye anasema. Unaona kuna mtu tu utakutana kwa barabara wanasalimiana haifai. Wewe ni ng'ombe sana, umepotelea wapi bwana? Yaani na wanacheka wote na amemuita ng'ombe. Amen. Amemuita ng'ombe lakini wanacheka because of a relationship. Na kuna mtu utafanya hivyo ataambia marafiki wote, unajua ndiye waliniita ng'ombe. Imagine ni kama niko na mkia. Wewe unaona kama niko na miguu nne. Yaani wale watu nafanyanga vitu na jokes. Yeye anaichukulia serious. The ability to hear well depends with the relationship. Unaona watu wanatoka kanisani kwa sababu wamekwazwa na mwingine. Na ukienda kwake umuulize ni nini alikukwaza nayo. Imagine anakuja kuniambia anachelewa kanisani, kwani yeye ni pastor yangu. Hiyo ni kitu ya kukwaza kweli? Na kuna mwenye utamwambia wacha kuchelewa kanisani, anaichukulia positively. Enyewe ni kweli nakujanga saa 5:30 na ninaona masaa inakuanga imeenda. Anaichukulia vizuri. Na kuna mwingine anakuuliza kwani wewe ni supervisor wangu? Unaniuliza masaa ya kukuja kanisani. Hata pastor hajawahi niuliza hiyo. Kwanza wewe kaa hiyo kanisa, mimi nimeenda ingine. Kitu kidogo ina provoke mtu kufikiria so wide. Mbona ulisema hii? Mbona ulihusika hii? Mbona ulifanya hii? Kwa sababu ya uhusiano.
When you have a good relationship with God, you can even make fun with him. Na ndio maana Biblia inasemanga, "Come, let us reason." That is relationship. That is relationship. Come, let us reason together. Hauwezi ambia mtu wa kawaida kama sisi. Yeye ni Mungu, akisema kakufe kanakufa haraka haraka. Hata wacha Mungu, malaika mwenyewe alipiga mtu fulani makofi akawa worms. Worms. Yaani malaika anakuwekea kofi hivi tu unakuwa vikinyo, hizo worms. Sasa Mungu hata sio makofi. Ni kufanya kandole hivi tu. Hata kuguzi. Kaende kaende. Unakuwa kitu kingine. But with all power, with all authority, being our creator, he can dare tell us as a human being, "Come, let us reason together." That is God our creator. He doesn't make noise to us. He wants us to go and reason together. The ability of reasoning is hearing. The ability of reasoning is hearing. You cannot reason with someone when you don't want to hear. Hauwezi mukaketi na muongee na mtu kama hauna nia na moyo wa kusikiza. Na hivyo ndivyo mmeharibu relationships zenu na watu. Unapewa appointment na mkubwa, I think I will already do introduction to this message. Then next Sunday but one, I will finish up. Kwa sababu siwezi ruka kitu nasikia Mungu anataka niseme. Unapewa appointment na mkubwa, na unajua mkubwa ako na nguvu ya kukupea kazi, ako na mamlaka ya kubariki na pesa, ako bora kuliko wewe. Wacha tutumie hiyo jina. Lakini ukienda hiyo ofisi yake unampatia story 1 hour. Nilisomea huko, nikaenda huko, nikafanya hii, nikafanya hii. By the time unamaliza, ameona mjinga hajawahi ona tena. Anaona mjinga hajawahi ona tena. So hata vile alikuwa kupatia kitu ya maana na kupatia 50, anakuambia fare. Sasa magari imeanguka juu ni saa 7. Hii 50 rudi nayo. Lack of listening, it is lack of wisdom. Lack of listening is lack of wisdom. Wakati umeitwa na mtu ako juu yako kwa chochote, iwe ni kiroho, iwe ni kimasomo, iwe ni kimiaka, nyamaza. Unless ujibu wakati umeulizwa kitu. Usiende hapo kupeana werevu yako, werevu gani? When I sit down with people like Apostle Mayanja, I sit down to listen. Simwambiani vile nimewahi kuhubiri mtu akapona ama mtu akaokoka. Huyu amehubiri miaka zaidi ya 35. Ile miaka amehubiri ni karibu miaka yangu. Alafu naenda kumwambia vile nimehubiri injili kali Tharaka, injili gani? Injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeketi hapo na kina Anastasia na kina Moipaya, unaweza kuambia vile uliimba kesha. Wewe umekuja hiyo kesha ungejua, ungeona. Anaona nini? Amen. The ability to hear inaonyesha your level of wisdom. Inaonyesha kiwango chako cha hekima. Watu ambao wanakataa kusikiza Mungu na wanakataa kusikiza watu wengine wanakosa hekima.
When you don't want to listen, you speak a lot. Wale watu hawatakangi kusikiza, wanaongeanga sana. Tararararara, ni kama sharani na shona. Alafu namwambia, in fact, jana nilikuwa aya, wewe hujui. Hata ngoje ufike mwisho ya sentence yako. Ametafsiri ulikuwa unataka kusema nini na akachukulia akaendelesha. Na ukisikia mahali anaelekea ni mteremko. Aendi mahali ulikuwa unaenda wewe. Ni mteremko tu. Kimeteremka. Haleluya. Unajua mchungaji, kuna watu hata walikataliwa na boyfriend, walikuwa karibu kuolewa, lakini mdomo mpaka akapayuka akasema hata nilikuwa na boyfriend. Amesahau. Anaambia boyfriend mwenye anamkatia muoe, anamwambia hata kuna boyfriend kwanza alinifanyia madharau. Imagine mtu analala na wewe na anaenda tu, anaenda na lazima simu. Sasa na alikuwa amekupeleka out ndio waone vile mtaendelea na maisha. Umeanza kumpatia stori za mwanaume mwingine, kumpatia vitu hazieleweki. Amen. May the Lord give us wisdom.
Amen.
I say may Jehovah God give us wisdom.
Amen.
Any time that we take offense, we take offense because of the way we interpret things. And we take offense based on our relationship. Unaona vile mnahusiana na mtu inafanya akiongea kitu usikie vibaya ama usikie vizuri. You take offense in anything you hear because of the relationship. Hallelujah. When you relate with God well, God will not take offense of some things. Najua kuna mtu anaweza nifanyia kitu sio kitu mzuri, lakini sitakasirika. You know that? Kuna mtu atanifanyia kitu sio mzuri, lakini sitakasirika. Nitaichukulia either ni utoto, either ni kutojua. Unaelewa? There is a time nilikuwa na dereva anaitwa Mark. Akirudi nyumbani akaenda kagonga mti. Na nikacheka sana nikamwambia, kwani wewe uangalie side mirror? I didn't take any offense kwa sababu ame drive for long time na hajawahi pata ajali. Hawezi gonga mti akitaka. Surely mtu amekuendesha zaidi ya mwaka moja, anaweza kukuendesha hata agonge mti akitaka. Why? Because of the relationship. Unajua huyu mtu vile namjua, hawezi fanya hii na makusudi mabaya na nia mbaya. Kuna kitu unaweza ona huyu hata kama kufanya hii, the attitude, yani nia yake haikukuwa nia mbaya. Ndio tunasema people take offense based on their relationship. Lack of relationship makes one understanding of the voice difficult, hence responding in arrogance. Lack of a relationship. You can imagine Wakati Kaini aliua brother yake, si mnajua Kaini? Wacha nimuite na Kimeru, Kaini. Wakati Kaini aliua ndugu yake, in Genesis chapter 4. Ndio nawaambia, when you don't have a relationship with God, akili yako inakuanga tu, na sio Mungu pekee, hata na mtu akiongea anything unaonanga kama nonsense, because he is not in your heart, you are not in a, yani amuko kwa roho. Do you know Kaini aliambia Mungu, alimuuliza ndugu yako ako wapi? Do you know Kaini aliambia Mungu namna gani? Alimwambia, kwa nini mimi, am I my brother's keeper? Imagine unajibu Mungu hivyo with a lot of arrogance. Unajibu Mungu, am I my brother's keeper? Then the Lord said to Cain, where is Abel your brother? He said, I do not know. Am I my brother's keeper? Huyu ni binadamu ambaye amezaliwa na mke na akanyonya matiti, ambaye anajibu Mungu namna hiyo. Yaani amejiweka kiwango ya kushindana na Mungu. Anajiweka kiwango ya kushindana na Mungu. You start when the spirit of competition comes into you and you start competing with your seniors, ni wewe utaumia. Maana unaona ndi teacher wenu, give him respect, honor him. Huyu jamaa after amemwongelesha Mungu hivi, alirushiwa the spirit of vagabond. Kaini ako hai mpaka wa leo, anarandarandanga kila mahali, roho yake. The spirit of Cain never died. Ndio hii hapo, the spirit of vagabond ndiye alirushiwa. Na hii ni roho ya kurandaranda. Ni kama wale watu wanakuanga Mountain of Grace leo, kesho ako Deliverance, siku ingine ako Sitam, siku ingine anaenda hata SDA, yaani hajijui. Kuna siku hata alisema hata niende nje ya Witness nione ni nini na kuanga ndani, ukaketi tu. Yaani you don't have identity. Now listen. Wakati hausikizi, you lose your identity. I thought you should write these things. My daughter, unahitaji kitabu. When your ability to hear disappears, you lose your identity. Ndio maana unaonaga watu wakikasirikiana sana na mambo iwe ichache moto, mtu anauliza mtu, kwani wewe ni nani? Ukisikia mtu anakuambia kwani wewe ni nani, ujue umeongea sana, hautaki kusikiza. You lose your identity. Huyu mtu anashangaa, is this the same person? Kwani wewe ni nani unaniongelesha hivi? Who are you? Lack of ability to listen makes people lose their identity. Hata mbele za Mungu. Huyu badala asikie vile Mungu anasema na muombe msamaha, apige magoti. Alimwambia, I am not the brother's keeper. Angalia na Genesis chapter 1. Mungu anawaambia kuleni matunda, msikule ile matunda. Shetani anakuja kama nyoka, anawapatia story yake. And that's why I started by saying, be careful whom you are listening to.
Be careful. Mungu anasema njia ndio hii. Si tulisoma hapo. The voice of God inakwambia this is the way. Mungu anakuambia njia ndio hii. Baadaye utembee na hiyo njia, hatua mbili tatu, mtu anakuja anakuambia wachana na Mungu bwana. Wachana na Mungu bwana. Mimi najua Mungu, si umenipata kwa shamba. Mimi najua Mungu. Anakudanganya ndio usikae kama yeye. Ende ukule matunda tuone. Utafikiria kama yeye. So lack of listening ama lack of hearing produces disobedience. Lack of hearing produces disobedience. Niangalieni tu. Ninajua kanaingia pole pole tu. If you are disobedient, the problem started by not listening. Unajua sauti ya shetani inakaanga kama iko na ukweli. Hiyo kanisa tunaonanga huyo pastor kuna gari kubwa. Unajua kwa majini huko ndiko alipewa pesa ya kununua hiyo gari. Sauti ya shetani inakujanga kama imepakwa mafuta. Shetani hataki kukwambia mchungaji anafanyanga kazi nyingine, ako na biashara zake. Kabla awe mchungaji alikuwa anafanya kazi, amefanya kazi Citizen, amefanya kazi Royal Media Max, amefanya kazi county, amefanya kazi hapa. Ndio angalau ujue huyu mtu anaweza kuwa alikuwa na save pesa ndiye amefanya nayo maendeleo ya, lakini anakata hizo zingine zote. Anakuambia wewe ukiangalia hiyo kanisa anatoa pesa wapi ya kuweka hiyo gari mafuta. Unasikia hiyo sauti ni kama ya ukweli. Wewe ukiangalia washirika wakitoa pesa unaona kama inaweza tosha kununua hiyo gari ama kuweka hiyo gari miguu na mafuta. Inakaa kama ni sauti ya ukweli, lakini ni sauti ya kifo. Niliwaambia lack of listening, lack of hearing inafanya mtu anapoteza identity. Wakati Mungu alirudi in the Garden of Eden, akaitana. Do you know Mungu aliuliza Adamu nini? Where are you? Why? Because they had already lost their identity. Where are you? Mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu kila siku. Na macho ya Mungu Biblia inasema inaangalia dunia mzima. Kwa sababu ya kutosikia na kufuata maagizo ya Mungu, akapoteza identity. When you listen from other voices and ignore the voice of God, you lose identity as a son of God. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Thank you, Jesus. You mean the time is over? Hallelujah. Trust you me, I have not covered even a quarter. God gave me this message yesterday night. Yesterday night. Hearing God. I have never preached this message anywhere. It is so heavy. Sijafika mahali kwa mzito. So heavy. So heavy. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana na Bwana. Upendo wake Wa ajabu. Oh, hakuna wa kufanana na Bwana. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna waku. Oh, wewe ni muweza yote. Tunaweza simama. Amen. Hallelujah. Hearing God. Wale watu ambao watasikiza huu ujumbe vizuri na muweke kwa moyo wenu bila kukwasika, Mungu atawapeleka hatua nyingine. The reason why the church has lost prophets, the reason why the church has lost prophets, na manabii wa uongo wakaingililia, is because people have lost their ability to hear God. Thank you, Holy Spirit. Where there is disunity, God never speaks. God never speaks. God speaks in a cool, silent environment. Cool, silent environment. That is where you hear a soft voice. You know, a soft voice ikiongewa mahali kuna kelele, you cannot hear it. But ikiongewa mahali kuna utulivu, you hear. Go this way, my son. God guided me to start a security company. And I remember I was praying na nikasikia burden. And I told God, I am not a security person. I am not trained in that area. Lakini sauti ilikuwa very clear. Go. This is the way. Go. When God spoke to me about the Tharaka meeting, I heard it very clear. Na nikaona hii kitu itakuwa na gharama mingi. But when God speaks, He provides. Aliniambia, enda, I will be with you. Go. Na nikaambia watu hapa, mkutano iko Tharaka. Na nikamwambia just pray for it. Pray. God brought the preacher in my dream. Na nikamwambia wow, haijalishi anatoka nchi gani, na kumupigia hakuanza excuses, sijui niko busy, sijui nini. Aliniambia, man of God, I am coming for that meeting. In fact, aliniambia, I am in South Africa now. I am preaching here, but I am coming to Kenya where God has spoken. The ability of hearing God inaleta furaha, inaleta mambo imenyooka. No confusion. No confusion. And your life will not have confusion. Ninawaombea Mungu, by the end of this message, God will open our ears. God will open our ears. Mungu atakuwa anawaongelesha. Utakuwa unauliza Mungu, ni biashara gani nitaanza Bwana? Anakuongelesha. Ukiwa na shida unauliza Mungu, what next? Anakuongelesha. Mkikosana na mdosi wako unauliza Mungu, what do I do? Anakuongelesha. Wapendwa, our solutions are within God. But we never talk to him. We never listen to him. In fact, we are a burden to God because we always take burdens to him.
We are solution oriented Christians. Tunatafuta majibu, tunatafuta msaada kwa Mungu. Yes, we have become beggars in his presence. Yet we are his children. We have become beggars. Na sisi ni watoto wa Mungu. Other than becoming partakers, we are beggars. Oh God, forgive us. Tuinue mikono yetu. Forgive us, Lord, for becoming beggars other than partakers in your kingdom. We give you praise, Holy Spirit, we give you glory. Asante Bwana kwa wema wako. We give you praise and glory. Kama uko kwa huu mkutano na hujaokoka, we start hearing God by giving our life to Jesus Christ. That is when we start hearing God. When we receive Jesus Christ as our Lord and Savior. When we hear God and hear God clearly, nothing can object us. We take advices of many more important than God's voice. We usually go to the greener pastures and we are not led there by God. In the book of Psalm, the Bible says, "Take me to the green pastures." But we don't wait for God to take you. You take yourselves. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. It's better to be in the presence of God even one day than 1,000 days elsewhere. It makes a difference. How do we get into the presence of God? Is by listening, is by hearing, is by observing the ways of God, and we get into his presence. Kama unataka kuokoka, inua mkono wako. Kama unataka kuokoka, inua mkono wako. Oh. Uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwe. Thank you, Jesus. Sitaweza uwepo wako Bwana. Father, in the name of Jesus, I thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you for speaking to us today. Dear Lord, I love you. I love you more than my life. I love you more than money. I love you more than anything. I pray that let this word be an impact to our lives, even to our viewers. I pray that this word may change someone's destiny in the name of Jesus Christ. Bwana, ni asante kwa wema na ukuu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Amen. Tunaweza mtolea Bwana, we can have our seats. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so, so much, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, what a wonder. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so, so much, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, what a wonder you are. Jehovah Shalom, Shalom, Jehovah Shalom, Jehovah Shalom, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shalom, Jehovah Shalom, what a wonder you are. Kama unatoa fungu la kumi, inua mkono wako. The ushers are going to serve you. Na wale ambao mnatufuata kwa mtandao, you can watch on your screen. Our paybill number is 625625. Our paybill number is 625625. And our account number is 2591576. 2591576. Our media team have already put it on the screen. In Jesus' name. Amen. Leo kuna kwaya. Amen. So tupige makofi kwaya inapokuja. You can appreciate choir as they come. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah is the word of the Lord. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. I love you so much. Jehovah Jireh, what a wonder. Okay. Wale mnatoa fungu la kumi kujeni, inakaa waimbaji wamechelewa. Kujeni hapa mbele nikiendelea kuchukua sadaka. Unatoa sadaka alafu. Amen. My daughter, unione baada ya ibada. Yes. Amen. Amen. Hizo maiki zenyu haziko sawa. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Naomba tuinue sadaka zetu na zaka hivi. Amen. Our Heavenly Father, in the precious name of Jesus, Lord, we thank you for the blessing of finances. Thank you, Lord, because you are the one that has blessed us. Chochote ambacho tuko nacho kimetoka kwako Bwana. Hata fedha ambazo tunakutolea sadaka na hata fungu la kumi zimetokana na wewe Yesu. Mchana wa leo Bwana, nabariki kila mmoja kwa ajili ya matoleo yao. Yesu, kawakumbuke wiki hii tunapoanza mwezi wa Septemba. I pray that Jesus, you are going to reward them this month. Ninabariki wanaotoa fungu la kumi. Biblia inasema utawalinda na utawahifadhi, na Biblia inasema mbingu itafungua dirisha na ikawabariki. Wacha wakapokee baraka za mbingu, wakapokee ulinzi wa mbingu. Kazi zao zimehifadhiwa, biashara zao zimehifadhiwa, na ninaomba kibali cha kuinuliwa